Ya chai. Aleta mimi tena kikombe.
Mwambie niache nikunywe vizuri.
Oh, vipi Ndata? Poa. Ah, tuko na shida kule nyumbani.
Leo ndio naona mmefika maskani huko. Kuna shida gani?
Ah, tuko na shida pale humu, tuna matatizo.
Matatizo gani hayo?
Ah, matatizo ya kifamilia pale humu.
Ah, najua shida yenu. Ah, alikuwa nataka nikusaidie vipi?
Ndio katusaidie hapo nyumbani.
Wataka wale watu wenu wampotea warudi ama wataka nini?
Ah.
Ah, cool, tuenzetu.
Kumekauka leo.
Samson, umekosea masharti.
Masharti gani mzimu?
Umekabidhi mtu dawa na hajatoa kafara.
Kwa hivyo ulikuwa unataka nifanyeje mzimu?
Nataka uende kamwe mara moja.
Leo kuja kuvua na maji ni mengi kweli, je, tapata mboga? Acha nijaribu.
Ah, msee, nataka jaribu kuvua. Leo sina usemi.
Kaka, uonaje tangu bro apate ule utajiri hatuja tangu bro apate ule mdawa hatujapata utajiri wowote mpaka sasa.
Si niliwaambia mimi achana na mambo ya kiganga. Niliwaambia pia Mungu huko, hamkunisikiza.
Afadhali tungekusikiza kaka. Twenzetu tukamwambie bro achane nao mambo.
Twenzetu hapo mwingi kama mtu kumi.
Mwanzo huku ndio wakaliki sana huku. Kuna wachawi vibaya.
Kabisa yani.
Ah,
Ah, ni kama umeongea mwanangu. Ah, huku mzee haukaliki mzee.
Ngoja.
Ah, kaka. Namjua huyo.
Mwamshe, mbona amelala hapa?
Oh, kaka.
Vipi bro, alala huku nyumbani?
Tena makubwa.
Ungutwa na nini tena bro huku baharini?
Twendeni huko nyumbani nitaelezea.
Twenzetu babu, ufe kaka huku babu, huku na wanga.
Anaitwa Rehema, ndio maana pale home wana katokea unyuni sana sana.
Ah, wasema mimi na wawili wenyewe. Uko wapi?
Leo nataka nimlete yule rafiki yako uende nao nyumbani.
Ni wawili.
Yule mmoja alikuliwa na mizimu bana. Sasa nataka nimlete yule mmoja. Jana, siogope, amka. Twende nyumbani. Ile brother yako nimemleta home.
Ah, ni kweli.
Kweli utaenda muona nyumbani. Ili nikuonyeshe mimi ni nani. Wacha nikulete yule dogo alikuwa akipoteza watu fuli.
Fuli.
Ndio huyu umemwona?
Eh, ni huyu, ni huyu huyu.
Kumbe hamnijui mimi ni nani? Sasa acha nionyeshe kuwa mimi ni nani. Mimi ndo jembe hapa mtaani.
Umeona? Mimi ndio jembe huyu. Huyu ni kingeru, hawezi kitu, si umeona? Sijaenda pale popote.
Eh, hawezi lolote.
Oh, nisamee bro, uchawi nitaacha mimi, nitaokoka, nisamee bro.
Cheki. Mimi ndo mkuu wa mizimu bro. Siwezi kufanya kitu, utadhuriwa mizimu. Si nikwambia mzimu toka kafara.
Mzee, nisamee bro, mimi nitaacha uchawi bro.
Cheki. Wenzetu buda, achana naye.
Bro, poa. Nimeelezea ulikuwa umeenda wapi bwana?
Bro, yule jamaa kule alikonipeleka ni kubaya.
Ukicheki hivi ubavuni kuna jini, ukicheki ubavuni hivi kuna mapaka. Bro, tuachane na hizo story. Piga story zingine.
Ah, bro, kumbe unaongea kweli. Ah, yule dogo waweza yule.
Yaweza.
Ah, kwanza leo sipigi watu mapanga tena.
Ah, mimi nasemaje? Kuanzia leo mimi siibi, sivuti bangi na wale sifanyi kisanga chochote tena.
Kwanza leo mimi mtaniona msikitini daily.
Ah, doro wanangu. Ishieni zetu.
Sha mikoba.
Bro, mwanzo na mambo na mikoba achana nayo. Yale yenye nimeona huko siwezi kuelezea. Sisi ndio tulikuwa tunajifanya cheki twaelezea hapa, lakini cheki kuna wengine wanaweza kutuliko mwanangu. Kwa hivyo mimi cheki na kuwashawishi bro, kanisani ndo muhimu. Mambo na uchawi tuache, mengine yatafuata. Kama vipi mimi cheki kuroga nimeachana na uchawi, nimeachana nao. Kama vipi cheki mimi ni mtu safi, holy man. Ndio hivyo sasa bro.
Bro adaisha umeishwa na nguvu.
Kabisa mwanangu. Wewe jamaa yenye nipata naye ametushinda. Itabidi tu tuokoke tayari. Tuangalie life nyingine.
Tuokoka.
Hivyo bro ndo.
Bro, Ndugu zangu wako wapi?
Yo.
Naomba unirejeshe ndugu zangu.
Bro umechelewa mwanangu. Uchawi sisi tuliwacha. So kama vipi wewe cheki, tafuta msingi wenye brother yako atarudi. Sisi uchawi tuliachana, tumeamua kuokoka sisi. Kama vipi cheki brother yako cheki kurudi namna. Wewe kama utatafuta msingi mwingine utafute. Sisi na uchawi tumeachana nao. Kama vipi cheki wewe jipe bichi tayari.
Sawa, talipiza hiyo.
Hamna noma, lakini uchawi sisi tumeacha. Wewe jipe bichi.
Au sio? Talipiza hata si kitambo.